Nilikuwa napita mahali nikakuta gari limeandikwa maisha mazuri bila Yesu ni bure. Maisha sasa sijajua maisha mazuri ni yapi. Lakini mimi naongeza, ninyi ni wanafunzi, pengine mnafanya vizuri sana mashuleni kwenye masomo, si kweli eh? Wangapi wanafanya vizuri? Kama unafanya vizuri darasani, tunategemea utafanya vizuri pia maishani. Lakini mwanangu, rafiki yangu, ndugu yangu, ukifanya vizuri darasani lakini hauna Yesu moyoni, shetani akatakutumia. Ukifanya vizuri darasani, nimesema sasa hivi, ukiwa na maisha mazuri lakini bila Yesu, shetani atafanya nini? Atakuvuruga. Mafunzo haya leo mko hapa karibu kwa siku 4 mpaka 5 6. Mkipata mafunzo kutoka kwa watu wengi, wataalamu, wazoefu. Nia hasa ya mafunzo haya ni kukujenga wewe ili uwe binadamu mzuri kesho. Bwana Yesu asifiwe. Ni kukutengeneza wewe ili uwe Mkristo mzuri baadaye. Sasa na baadaye. Sasa na niwaalike kwenye Easter Conference hii. Usije tu kwa sababu ya kukutana na marafiki au kuwepo mbali na wazazi. Fika hapa, jifunze neno, jifunze mambo mbalimbali unayofundishwa na wataalamu wabobezi wanaokuja na mada tofauti tofauti yatakayokufaa maishani. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Faulu physics lakini kuwa Mkristo mzuri. Faulu biology na masomo mengine yote, lakini pia faulu kiimani. Bwana Yesu asifiwe. Mheshimiwa Askofu, sijaambiwa nihutubie lakini nimesalimia, nisamehe kwa kutumia dakika zako chache. Naomba sasa nikuletee mic hii ili nisikusumbue kutembea huko, mimi nitakuletea. Na nitaomba wanafunzi mwe mnaweza kumwangalia mwenyekiti wetu wa CCT mkoa Daktari Stanley Hotai. Lakini mumsikilize. Mfanye nini? Msikilize. Sasa sijajua Mheshimiwa Askofu kama akili zetu zimekomaa kiasi cha kusikiliza falsafa zako, lakini naamini utashusha ili tusitumie nguvu nyingi, maana akili zetu nyembamba, lakini naamini utashuka ili tuweze kukuelewa. Bwana Yesu asifiwe. Niwatakie Easter Conference nzuri ambayo baadaye utasema nilipokuwa na kina Mgonja na wenzake na kina Kusirie tulijifunza haya na haya na haya, ili baadaye na ninyi mwe Friends of UKWATA, Friends of ambao leo hii wanajitoa kwa ajili ya ninyi kupata mafunzo haya. Bwana Yesu asifiwe. Askofu, naomba nisamehe, nimeendelea kuongea, mimi ni mwalimu msemaji. Karibu sana.
Bwana asifiwe. Heri ya Pasaka. Najua tunasema kesho ndio Pasaka, Bwana atafufuka, lakini sote tunajua kwamba alishafufuka. Ninamshukuru Mungu sana kwamba ni kweli Alhamisi nilishindwa, na makamu naye alishindwa, lakini leo tumekuja. Nimekuja na viongozi wetu wa CCT kutoka halmashauri kuu yetu ya mkoa. Ninaye msaidizi wa Askofu Mennonite, yuko hapa ili aje asalimie vijana wake. Naomba usimame baba.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana.
Sisi kazi yetu ni kuwaombea mkafanye vizuri. Naitwa Mchungaji Peter Ojode, kanisa la Mennonite, mchungaji msaidizi wa askofu. Mungu wa mbinguni awabariki sana.
Moravian.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mchungaji Obasi Mwampash na hudumu kanisa la Moravian. Nimekuja kwa niaba ya mwenyekiti wetu Mchungaji Isaac Siame, na pia mimi ndiye msimamizi wa kanisa la Mungu katika jiji la Arusha. Mungu awabariki sana. Asante.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mchungaji Isaya Johni kutoka St. Paul Olgulai.
Bwana Yesu asifiwe sana. Mjue Mungu ili wana na ndivyo kumjua Mungu, si ndio? Amina. Naitwa Mchungaji Lema, Eliad Lema, mchungaji wa Anglican Christ Church. Wangapi wanajua Christ Church? Amina.
Tuna mwingine dereva tumekuja naye, lakini nipenda waje wasalimie maadam tumepata muda huu kabla ya Pasaka. Walimu wetu wa shauri, mchungaji mlezi wa UKWATA mkoa, katibu mkuu na wote mliopo, ni ungane nanyi kwa kuongeza kwanza viongozi waliochaguliwa, naomba wasimame. Tungalitamani kesho tuwepo, lakini tumekamatika. Mwenyekiti, nyosha mkono. Katibu, makamu, hamjachagua makamu mwenyekiti? Aha, anayefuata ni na wale washauri wawili, mweka hazina. Amechagua dada. Dada ni waaminifu kwa pesa naamini. Alafu peke yake. Bwana asifiwe. Na washukuru kwa kuwachagua. Nina imani kwamba wamechaguliwa na Mungu, kwa hiyo watatuongoza tena. Na ninyi mliomaliza, wale waliomaliza wako wapi? Haishagi, lakini muda umekataa. Wale waliomalizia awamu ya uongozi wako hapa karibu au? Mchungaji karibu, wako kwenye majukumu. Wale walimu wetu sasa, asanteni sana, mnaweza kukaa. Niseme kidogo nanyi, sitasema maneno mengi. Jambo la kwanza niliwaza maisha ya kijana yakiwa na Kristo yanakuwaje, au faida na thamani yake. Kila kijana aliyemshika Yesu maisha yake ya huwa tofauti kwa sababu zifuatazo. Maisha tulionayo yana changamoto nyingi, na ndugu zangu vijana wanasema maisha manunguniko uzeeni ni maisha kutokujiandaa ujanani. Hivi sisi tulivyo leo ni maamuzi tuliyowahi kufanya, walioyafanya wazazi wetu, wakachagua kutupeleka shule, tukatii kwenda shule, tukakubali kutii maelekezo ya walimu na kumheshimu Mungu. Na hivyo ulivyo leo itategemea sana maamuzi utakayoyafanya kila siku, kila juma, mwezi na miaka. Maisha ya Kikristo yanakuumba kwa upya, yanakusababisha ufanikiwe katika Chaguzi zifuatazo. Ya kwanza ni elimu. Biblia inasema mkamate sana elimu, usimwache akaenda zake, maana yeye ni uzima wako. Ya pili, urafiki. Wanasema aina ya marafiki unaochagua maishani wataamua hatima yako. Ukijichagulia kundi la wahuni, siku sio nyingi na wewe utakuwa mmoja wao. Ukikaa katikati ya watukanaji, utaanza kutukana ukidhani ni madogo madogo. Ukikaa na wezi, hutaiba mengi, lakini utaanza na kalamu darasani. Ukikaa na watu wenye kupenda maneno au umbea, hutaufanya mwanzoni, lakini utaingia tu. Kwa hiyo marafiki katika maisha ni watu muhimu sana. Chagua vyema rafiki unayekaa naye, maana elimu, wataalamu watatuambia, wanasema is caught, is not taught. Elimu inaambukiza, ni contagious, inaambukiza. Yaani ukikaa na mtu unapoangalia maisha yake unajikuta na wewe unayaanza kuyaiga. Marafiki ni watu muhimu, lakini ukiwa na wachache ni bora zaidi. Najua dunia inasema uwe na rafiki wengi. Nakwambia ukweli, mimi na rafiki yangu ameenda mbinguni, aliniambia mwaka mmoja tukiwa Malawi, Blantyre, akasema rafiki yake mzee wa Kiyahudi alimwambia, katika maisha haya ukibahatika sana, ukifanikiwa, utakuwa na marafiki wa kweli watatu, wewe umebarikiwa sana. Alafu akaniangalia akasema, naomba nikutaje wewe ndio rafiki yangu wa kweli namba 2. Na yeye ana miaka 78 wakati huo. Nikamwambia, umebakiza huyo watatu lini? Akasema, nina mashaka mpaka mbinguni. Kwa hiyo vijana, chagua marafiki wa bla bla wengi, rafiki wa kweli, yule ambaye atakwambia hiki unachofanya si sawa sawa, yule anayekwambia sio muda wa kucheza, tusome, yule atakayekwambia mjini usiende, kuna uharibifu, yule atakayekwambia sema kweli, maana ukweli unajenga. Huyo ndio rafiki wa kweli. Ndugu viongozi mliochaguliwa, ambizaneni ukweli. Rafiki mtu muhimu. Wengi tulio nao wako kwa maslahi yao. Jambo la tatu, kuwa na karia yako au profession yako. Hiyo inakusaidia kuchagua vyema. Huendi na mihemuko na sauti za watu na watu wanaoongea maneno mengi, wanaosema maajabu yajayo, huyafuati hayo. Mimi nilikutana na vijana vyuo vikuu mwaka jana pale mjini. Sasa nilikuwa nauliza wale mabinti pale, je, wadada, nimefurahi kuwaona mko chuo kikuu. Sasa nifundisheni, maana chuo kikuu maana yake kweli una elimu. Sasa nina mambo yananishangaza. Ni kwa nini ninyi wadada kule chuo kikuu kuna kitu naitwa boom, wale mliopita ni boom au nini? Ile hela ya mkupuo, si ndio maana yake? Sasa hiyo hela tunapewa wote, tunasoma, alafu tunaimba kwaya wote, tunaenda fellowship wote, tuna kanisani wote. Kwa nini kijana wa kiume mjinga mjinga akikwambia nakupenda, alafu wewe jioni ile ile kichwa chako nywele imeharibika? Kwa nini? Hasubiri kesho, jioni hiyo hiyo simu yako imeisha vocha. Jioni ile ile usubiri siku ya pili, nisaidieni, kuna nini? Bibi yako anaugua usiku saa 5, unataka nauli, na unamwomba nani? Bwana Bumu ambaye inafanana na yako, maana hawapewi kwa jinsia, si ndio? Angalia karia zenu au kazi, wajibu mnaotamani ama kesho mnaitamani, itaharibiwa na hayo maisha. Jambo la mwisho, Katika kundi hili ni mahusiano. Jenga mahusiano mema na watu wote bila kutarajia chochote kwao. Wazo la pili, elimu ya Kristo ndani yenu itawaimarisha katika majira mbalimbali ya maisha. Maisha yamejaa, haswa ninyi, mitihani mingi. Presha yake ni kubwa na maanguko pia ni mengi. Ulipopata alama daraja la kwanza, una mashaka ya mtihani ujao. Ulipofanikiwa kuongoza darasa, huna hakika kama litadumu zoezi hilo. Maisha yakiwa na Kristo katikati, atakuongoza kumtegemea yeye kwa kila hatua unayoipitia na sio wakati maisha yakiwa salama. Jambo la tatu, inakusababisha uwe sababu ya kuwashawishi wengine kuishi maisha ya kumfanania Yesu Kristo. Katika Mathayo 5:14, tabia yetu inaumbwa na kutengenezwa na wenzetu wanaotuzunguka. Kwa hiyo urafiki wetu na walimu wetu, kama wewe ni mwanafunzi mtiifu, mwana fellowship mwaminifu na si mkosaji, msema kweli husamehewa. Adhabu nyingi wanafunzi, ndugu wanafunzi, tunazijitafutia. Walimu si wapuuzi, wanaona, wana macho, wana. Mimi nilifanya sekondari makosa matatu na yote Mungu alininusuru na fimbo ya mwalimu mbaya sana wakati ule tulisema. Yule mwalimu alikuwa hana msamaha, headmaster. Kila mtoto alimwogopa. Yule wale waliosoma zamani watamjua tu. Na nimekutana naye da Luther House mwaka juzi, akaninunulia chakula. Nilikuwa naambia mwalimu nikununulie chakula, akasema hapana, wewe ni baba askofu wangu, mimi ndio napaswa kununua, mimi ni kondoo. Nikamwangalia kweli, lakini alikuwa mwalimu wa aina yake. G Mushi walimjua wanafunzi wote, wakiona bwenini anakaa gorofani, akiona headmaster ananguruma chini, wanaruka dirishani, hawawezi kukutana naye. Alikuwa amejaliwa mikono mikubwa, akikupiga kichwa unalala chini mwenyewe. Ni ukweli. Na ukiingia ofisi yake hamna msamaha, lazima adhabu. Na adhabu yake anashika fimbo mbili mbili. Lakini Mungu alinusuru kwa namna ya ajabu. Sio kwa sababu nilikuwa nafanya wema, nilishakosea. Barabara Ilboru, kama mnajua lami pale. Jumapili, Jumamosi nimeshuka sijavaa uniform na ilikuwa amri. Nikaona na sijui anatokeaga wapi tu, huyu hapa. Mikono yake ile mkono mkubwa ni kama miwili anaita, nikaenda akasema, nashusha miwani nasema, mwanangu, ninyi ndio hamtii sheria sio? Nikamwambia hapana mwalimu. Akasema nenda nikukute nyumbani kwangu. Yeye yuko na gari, mimi kwa mguu nikute nyumbani. Unaonaje hiyo? Hiyo ni sawa eh? Je, watoto hamna huruma kweli? Yaani yeye anaendesha gari alafu anikute nyumbani. Nimejitahidi lakini wapi? Ila akanihoji hoji baadaye nikamwambia mwalimu hapana. Na ujue bahati yangu mbaya, sijui kama ni mbaya, ilikuwa mzuri. Nilikuwa kiongozi wa usharika wa wanafunzi pale. Sasa hiyo nayo anaitumia kwamba wewe si mchungaji. Niambia nisamehe mwalimu. Akaniangalia akasema sasa mkewe alikuwa ananipenda. Unajua mama saa nyingine ana msaada. Maana alikuja haraka haraka akasema we omba msamaha eh. Nikamwambia sawa mama. Naye ni mwalimu. Wamama wana huruma yao. Nikapona. Baadaye akaniambia kama una shati lingine shaini nenda mjini. Huna usishuke. Nikatii hii ya mwisho. Sijashuka maana sina nyingine nimefua na nilikuwa nasema kweli.
Kesho yake asubuhi alituita tuko 7 kwa majina, na ukiitwa na yule headmaster, yule wa kwetu yuko wapi leo? Tumemwacha mahali. Yuko. Yuko hapa. Anafanana kidogo ila kula zaidi. Yule akikuita hutembei, unakimbia. Kwa wote tunakimbia, hata uwe form 6 unakimbia tu. Maana ukifika mbele yake hamna msamaha. Nikashangaa na jina langu limetoka. Unajua jina likitoka kwenda kuchukua sahani ya chakula sio mbaya. Lakini ukitajwa jina kwa adhabu ni kitu kibaya. Kwa hiyo lakini nilichoshangaa baada kutuweka hapo mbele na tisha akasema, wewe you obedient isn't it? Nikamwambia yes sir. Kiingereza mbili hukosi ukiwa shuleni, unajua. Nikamwambia ndio bwana. Akasema haya, kanipa pochi yake, akasema nenda peleka ofisini kwangu. Kwa niliponea hapo namna nyingi tu. Sasa angalia mahusiano. Jenga mahusiano mazuri na walimu, marafiki, faulu mitihani yako, lakini tabia iwe namba moja. Tabia inalipa zaidi kuliko mambo yote. Maisha yana changamoto na mitihani ya kukufelisha kila siku, kila wiki, lakini Kristo akiwa upande wako, ndugu mwanafunzi au wanaukwata, mmeshinda mambo mengi kama tulivyosikia. Washawishi wengine kumgeukia Yesu ili wasikushawishi kurudi kwenye matatizo ya maisha haya. Inakuongoza kwenda kuwa na tabia ya kuweka makusudi ya maisha yako na kutafuta kusudi la Mungu kwa maisha yako. Wakati wengine wanalia unasoma bure, hakuna kazi, wewe una malengo ya kwako. Kazi za wote zinaweza kukosekana, lakini niwaambie ndugu wanaukwata kwamba wengine wanakosa kazi, wengine kazi zinawatafuta kwa sababu ya neno la tabia. Tabia ni mfalme kwa maisha yako. Iheshimu. Mtu mwenye tabia njema hawezi kuondolewa. Mtu mwenye tabia njema hutafutwa na dunia, maana sio wengi. Mtu mwenye kutii si wengi, maana wengi jeuri imejaa. Usikubali kufuata mkumbo ukafanya kama yale wale wajana wanasema asulubishwe. Sio wao waliamua, waliwasikia jirani zao wakisema asulubishwe. Wale wale waliosema Hosana mwana wa Daudi walibadilika ndani ya siku chache, wanasema sasa asulubiwe, kutuonesha utu wetu wa kweli kwamba hatuna msimamo thabiti. Rafiki wa leo anaweza kuwa adui yako mkubwa wa kesho. Rafiki wa leo. Kwa hiyo usimimine moyo wako kwa mwanadamu awaye yote. Mtegemee Mungu, mwambie mambo yako yote. Mkisimama thabiti na imara chini ya malezi ya viongozi wetu, mtafanikiwa sana sana. Maisha haya yaliyo na Kristo, ndugu wana UKWATA, nikimalizia, yanaweza yasiishie shule, yasiishie hata mauti ama kifo. Maisha haya ni ya umilele, na mahusiano yako namba moja, weka na Mungu, weka na Mungu. Jana niliwapa mfano wa mtu niliambiwa ni kichaa. Kichaa mnamjua wanafunzi? Mmewahi kusikia mtu anaitwa kichaa? Sio ile mtu anakuambia we kichaa nini? Kichaa wa kweli mnamjua? Mmesikia habari yake? Kichaa ni kweli akili ni mbaya. Huyu mwalimu ni wa sayansi anaelewa, huyu katibu mkuu. Akili ya mtu haiondokagi jumla. Hata kichaa sio imefutwa yote. Kuna iko ila network inakatakata. Kama ingekuwa inafutika yote, si anarukia magari? Mbona anayapisha? Kwa hiyo maana yake iko. Sifa namba 2, watoto wadogo wanapenda vichaa. Ni kweli ama sio kweli? Ni kweli. Maana ninyi, kwani ninyi ni watoto, ninyi si ni wanafunzi? Ninyi ni wakubwa. Wale wadogo wakiona kichaa wanampenda, wanamfuata kila anakwenda. Sasa huyu anayenipa, huyu rafiki yangu aliyetoa mfano anasema kulikuwa na kichaa moja na maneno mawili tu.
Neno la kwanza anasema kila mahali akienda, tenda wema kwa faida yako. Neno la pili anasema tenda ubaya kwa hasara yako. Amekosea au yuko vizuri? Kwa hiyo hapa akili imerudi au imeondoka? Kwa hizi ameshikilia kila mahali akienda, na watoto wanampenda, wanamfuata, anapita kila mahali kijijini, tenda wema kwa faida yako, tenda ubaya kwa hasara yako. Kwa hiyo wanafunzi wanamfuata kwa nyuma, tenda wema. Wanapenda hiyo tabia yake, anabeba magunia yake, anapita nyumba za watu, watoto wanaacha chakula, wanamfuata, maana wakimwona tu anasema tenda wema, wanamkimbilia. Akipata zawadi anawapa, sio mchoyo. Sasa kuna mama alikerwa na ile tabia, alikasirika watoto wake kila saa kutoroka, akasema ngoja hii shida naondoa. Kwa hiyo akamwita saa 5, anapita karibu na kwake, na huyu mama ana watoto wake wazuri sana wawili. Wakati anapita tenda wema, akamwona akasema tenda wema. Akageuka akasema njoo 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 chukua zawadi. Kwa akaenda mama akatengeneza silesi mbili ya mkate, akaweka Blue Band, akaweka jamu kule ndani, akaweka na dawa ya panya, ili tenda wema afanye nini? Aondoke. Akampatia, akamwambia karibu karibu, akampa na chupa sijui ya juice. Akasema asante sana. Na kale ule mfuko wake anawekaga kila kitu, hata hiyo aliweka. Kwa hiyo akaondoka. Tenda wema kwa faida yako, tenda ubaya kwa hasara yako. Akapita shule ya watoto, watoto wakamwona, wakamwandama, kimbia wakati wa mapumziko, tenda wema, tenda wema, wanamkimbilia. Sasa wa huyu mama wawili wakawahi wa kwanza, akasema ngoja niwape zawadi. Akawapa silesi ya kwanza, huyu mtoto wa kwanza, silesi ya pili, huyu wa pili. Kwa sasa ndugu zangu, mimi nachagua kutenda mema kwa sababu ni kwa faida yako au yangu, si ndio? Niwaombe walimu sasa waje, wale senior friends, leo nimewaletea zawadi. Nitaanza na hawa hapa wa viongozi wetu, niwapongeze. Lakini kabla ya hiyo kuna zawadi kwa tuna wachungaji nasikia watatu, lakini nimwombe mwalimu mlezi wa mkoa na mchungaji Joni, nimewaletea kesho munywe soda ya Pasaka, zawadi ya wote.